Jasho langu, riziki yangu.
Nilikuwa nafanya hii biashara kwetu kabla sijaoleka, nikakuja nikaifanyia Kisumu pia nikishaolewa. Alafu kwetu penye nilizaliwa nilikuwa nachota kwa mtoni. Baada ya kufanya kazi kwa jagari ya kushiaga sukari nguru, baada ya mwezi moja nikanunua baiskeli yangu nikaanzia kazi. Wakati nilienda Kisumu si kuenda na baiskeli, sababu sasa nilikuwa natoka kwetu nikienda kuoleka, niliacha baiskeli nyumbani. Sasa plot penye nilikuwa nimeishi karibu hapo kulikuwa na maji ya mfereji, mkokoteni iko hapo, mwenye mkokoteni ameenda kutembea ama ameenda lunch, nafanyia kazi narudisha kama mwenyewe bado hajafika.
Eh? Ukiona tu maji mwenyewe unaanza kufurahi tu.
Eh. Nishazoea hiyo kazi. Hapa Busia nilipatikana 2011.
Ulikuja na baiskeli Busia?
Sikukuja na baiskeli Busia, nilikuja tu peke yangu, nikaanza kubeba kwa kichwa. Ndio nikaambia mzee wangu aende nyumbani aniletee baiskeli. Kwangu penye nimeoleka Asembo East. Tukakuja nayo Busia nikafanyia kazi mpaka hii mwaka the end of April ikaibiwa.
Hey, baiskeli sasa iliibiwa mazingira gani? Maanake baiskeli wewe mwenyewe unaitumia kwa kubeba maji.
Mtoto alikuwa nayo penye tunachotea maji hapo kwenye primary, mimi nikienda kununua mtungi, kumbe mtoto pia akazubaa. Sasa sahii niko kwa mkokoteni, wananilipisha 100 per day. Hii msimu wa Christmas imetupata vibaya, sababu imepata wakati El Nino inaendelea, mvua ikinyesha mingi hatupati wateja.
Wewe binafsi labda biashara hii imekusaidia namna gani?
Mimi siombi, sitegemei mzee. Kama siku imeenda mzuri wakati hakuna mvua, nikiwa chapchap naweza tengeneza roughly 1,000 or 1,000 and. Mtoto wangu mkubwa firstborn ana join form 4 Bujumba Girls. Mimi ndio nashughulikia school fees. Mama wenzangu, kesho mzee anaweza kosekana ubaki hapa. Sasa jitume.
Na labda maji unaipata wapi?
Tunatumia ya Lukonyi Primary School, iko mpaka na dispense ya chlorine na supply Busia mzima, tunaenda mpaka Bugengi, Corner Point, Korinda tukipeleka maji distance mrefu sana.
Ukikombea labda mkokoteni na baiskeli, tofauti iko wapi?
Bora tu mtungi iko ndani ya mkokoteni unachota chota. Sasa ukifika penye unamwaga unatoanisha tu. Baiskeli bado unataka kufunga uibalance. Alafu ya pili, mkokoteni inabeba mingi zaidi ya baiskeli, unaweza bandika ikuwe hata 20, na mimi baiskeli nilikuwa nabebeanga maximum ya 9.
Na iwapo kuna mtu labda ako mahali na kusikiza, angelitaka labda kuweza kukusaidia, kuweza kukuinua, je, ungelitaka labda aweze kukusaidia vipi?
Mimi kusaidiwa, ningependa nisaidiwe nipate kama mkokoteni yangu yenye sasa sikodeshi.
Naam, hayo yamekuwa makala Jasho Langu ndani ya Radio 47 ikiwa hapa mjini Busia. Jina langu ni Seth Ngero.
Jasho langu, riziki yangu.